Nikufundishe jinsi gani ambavyo una uwezo wa kuretouch nywele ya mteja wako na isikatike kabisa. Sawa. Dawa yangu mimi ni no base formula. Kwa hiyo nitakachoenda kutumia, nitatumia hair food ya Movit kupaka kwenye hairline upande wa mbele na upande wa nyuma. Dawa nayotumia ni hii hapa. Ni no base, na kama ambavyo unaona tunapoanza kuweka dawa basi tutaweka upande wa chini, tutaweka zile nywele ambazo zimeotea. Lakini kitu ambacho natakiwa kuzingatia ni kwamba kutoka kwenye ngozi mpaka kwenye nywele inabidi uache nusu nchi. Usiende direct kwenye ngozi ya mteja wako. Sasa utazingatia hivyo kichwa kizima. Baada hapo tutakwenda sasa kuimix kuanzia upande wa chini, lakini kama umenotice upande wa juu mimi nywele yangu haina dawa kabisa. Si ndio hivyo? Hatutaweka dawa upande wa juu kabisa. Mimi jina langu ni Farida Othman. Una uwezo wa kujifunza zaidi kupitia madarasa yetu ya YouTube ambayo ni bure kabisa. Ingia YouTube, tafuta Farida Othman kisha subscribe. Lakini pia baada ya hapo unaweza kujiunga kwenye magrupu yetu ya WhatsApp. Ingia YouTube, tafuta Farida Othman, subscribe, alafu njoo WhatsApp, nitakuunga kwenye magrupu yetu bure kabisa. Baada ya hapo nitakwenda kuiosha nywele yangu kama hivi ambavyo unaona. Nitaenda kutumia neutralizing shampoo ambayo itanisaidia mimi dawa yangu iache kufanya kazi. Kama unaweka dawa alafu mhudumu wako hatumii neutralizing shampoo, basi ujue ndio ile unakaa, mbona nywele yangu imefanyaje, inakatika, nikiweka dawa nywele zinaganda na ungua, vitu kama hivyo. Yes, baada hapo nitaenda kutumia conditioner hii ambayo umeiona hapa, alafu nitamasaji vizuri, nitatana kila sehemu. Sawa sawa. Okay, tunaendelea. Baada ya hapo naenda kutumia leave-in ambao nitaisetia, lakini unaweza ukaangalia na uhitaji sasa wa mteja wako. Ukiseti nywele yako kwa kutumia rollers, dawa itakaa muda mrefu vizuri, lakini kama mteja anahitaji nywele kwa matumizi mengine, basi una uwezo wa kui blow dry tu kawaida. Sawa sawa. Nimepaka pinki kama hiyo ambayo unaiona, alafu nitatana vizuri. Hakikisha unafikisha kila mahali. Baada ya kuweka rollers, nilienda nikatumia hair food ambayo ni ya Movit kupaka katika ngozi kama hivi. Nitapaka kwenye ngozi, nitamassage, alafu nitachana tena, alafu nitaenda kutumia mafuta ambayo ni saidia nywele yangu mimi ing'ae vizuri. Ni hair oil ambayo ni ya Movit. Ni nzuri sana. Uzuri kwamba mimi product zote ambazo nimetumia hapa ni kutoka Movit Product Tanzania. Sawa sawa. Unahitaji kujifunza zaidi, karibuni sana, tupo Dar Tegeta Nyuki. Bye bye.